Okay, nataka niwaanzie mbali kidogo. Ng'ombe wetu walikuwa wamenawiri sana. Ukiwaangalia utatamani kuwala nyama. Mbuzi, kondoo na kuku wote walikuwa ni babu kubwa kabisa. Kwa kifupi, mifugo ilikuwa ni tele kabisa nyumbani kwetu. Mifugo yenye afya safi ukiachilia mbali mashamba kibao tulionayo. Familia yetu ilikuwa ni pambe sana wakati huo. Kwa muda mwingi mimi ndio nilikuwa ni mchungaji mkubwa wa mifugo kwa sababu mbili tu. Moja ni kwamba baba aliamuru mimi niwe, kwa kuwa hakuwa ananipenda eti kisa mimi ni mtoto wa kike. Ajabu sana. Kwani kuna wakina baba wa aina hii mpaka leo? Mimi sijui, ila kama bado wapo basi mbingu wataisikia tu kwenye nyimbo za kwaya au za dini. Niamini mimi. Na sababu ya pili ni kwa sababu sikupelekwa shule kabisa. Eti kwa sababu mimi sikuwa ni mtoto wa baba. Mnanichanganya wazazi wangu. Ila mtaniambia vizuri mimi ni mtoto wa nani. Basi karibu katika simulizi ya Barafu wa Moyo. Jina langu naitwa David Moses. Karibu tuendelee. Oh, sorry jamani. Nimesahau kujitambulisha. Ni kwa kuwa nina hasira sana. Naitwa Mil. Ni hivyo tu, ukiniita Mil inatosha. Ila ukitaka kunifahamu kwa urefu zaidi niite Mil Stewart. Stewart si baba yangu, ila mtajua mbele ni nani. Nadhani tayari mmeshanijua. Basi tuendelee na story yetu. Okay. Kwa kipindi chote hicho nilikuwa ni binti mdogo sana, almost miaka 17 hivi. Lakini nilifanya kazi zaidi ya mama mkubwa wa miaka 40. Tayari nilikuwa nishakuwa binti, hivyo sikupenda tena kuendelea kuwepo nyumbani. Kila siku nilikuwa nikimsisitiza mama kuhusu kunitafutia kazi kwa rafiki yake ambaye alikuwa na hoteli kubwa sana. Mama alifanya juu chini mpaka nikapata nafasi ya kazi hotelini wapo kwa mama Mark ambaye ni rafiki yake na mama. Alikuja mpaka kwetu kunichukua ili nikaanze kazi hotelini kwake. It was so pretty. Yani ilikuwa nzuri sana kwa Watanzania wenzangu Lugha ya Kiswahili hiyo. Nilifurahi sana, tuliondoka sote hadi Morogoro. Mil, umekuwa ni binti mkubwa sasa. Sikuwahi kukuona tangia ulipokuwa na miaka 3 tu. Ni kitambo sana. Alafu umekuwa ni mrembo sana Mil. Mama wake alikuwa na story sana. Tukifika mjini usije ukachachawa kule, kuna vijana wa ovyo sana. Jitahidi uwe ni binti mwema na mzuri sana. Sawa Mil? Mama yake aliniambia, nikakubaliana huku nikiwa na haru au halua tele ya kujua mji wa Morogoro jinsi ulivyo. Basi tulifika jioni kwenye saa 11 hivi. Tulipitia pale hotelini. Hoteli ilikuwa ni babu kubwa sana. Sijui kama mnanielewa nikisema ni babu kubwa, yani namaanisha ilikuwa ni fahari zaidi. Wahudumu walivalia sare ya dark blue hivi na white. Ni wazuri kinoma noma, wakaka kwa wadada. They were very smart. Yani walikuwa poa sana. Ash. Nikajiona bwege sana kwa siku hiyo. Kuna maana mimi nitakuja kufanya kazi hapa na hawa warembo eh? Nilijiuliza akilini kwangu. Lakini nikajifunza kuwa mimi pia nitabadilika. Basi nikajijibu mwenyewe tu kichwani kwangu na nilivyo na akili yangu mbovu. Haya bwana. Nikiwa kwenye mawazo hayo, basi mama yake alikuwa ameingia ndani. Baadaye akatoka na kuniambia kuwa twende nyumbani kwake tukapumzike. Tulipanda taksi mpaka nyumbani kwake. Alikuwa na nyumba nzuri sana. Kulikuwa na mlinzi wa getini, lakini kule ndani kulikuwa na mdada wa kazi likalango tu ambaye alikuwa akimsaidia kazi za pale nyumbani. Hello Hilda, huyu ni Mil. Tutakuwa naye hapa nyumbani, ni mwanangu, sawa eh? Mama yake alinitambulisha kwa yule binti. Mil, huyu anaitwa Hilda, ananisaidia kazi za hapa nyumbani. Sawa mama, nilimjibu. Tulisalimiana na Hilda kisha nikaondoka zangu na mama yake kuelekea chumbani. Nilipewa chumba changu, nikaoga, nikapata msosi kisha nikalala, tayari kwa kuweza kujiandaa kwa siku ya kesho kwenda kupata mafunzo asubuhi kule kazini. Kutokana na uchovu niliokuwa nao, sikuweza kuchunguza kile chumba vizuri. Ningejua ningekichunguza kabla ya kulala eh?
Haya, basi tuyaache. Nilichelewa kuamka. Nakumbuka niliamka saa 3 asubuhi hivi. Nilitoka sebuleni na kumkuta Hilda akiwa anafanya usafi. Umeamkaje dada Mil? Niko poa, za wewe? Mimi niko fresh tu. Mama amesema kuwa ukiamka ujiandae, atamtuma taxi aje kukuchukua akupeleke kazini kwake, aliniambia Hilda. Oh jamani, kumbe ameshaondoka. Haya bwana. Basi nilienda chumbani kwangu nikaoga safi kabisa. Nikavaa gauni langu kisha nikaenda sebuleni nikapata chai. Hilda akampigia mama ili aweze kumwagiza taxi aje kunichukua na kunipeleka kazini kwake. Nakumbuka nilifika kazini kwake na kupokelewa na kijana mmoja hivi very smart. Yani nikisema smart najua mnanielewa sana wa mama. Yani alikuwa msafi sana na ananukia vibaya mno yani. Hello Mil, mambo yako? Yule kijana alinisalimu. Poa, za wewe? Nilimjibu. Nzuri tu. Naomba nikuchukue nikupeleke ofisini kwa bosi, aliniambia, na mimi nikamwambia basi haina noma, twenzetu. Niliongozana na yule kijana bila hata kumjua jina lake. Tulipanda ngazi kisha tukakutana na lifti tukapanda juu. Ushamba bwana. Nilikuwa na ushamba mzito sana na tena ulikuwa ni kama ni mzigo ambao nilishindwa kuhimili hivi. Samahani, naomba unishikilie, nasikia kizunguzungu sana, nilimwambia yule kaka baada ya lifti tu kuanza kupanda juu. Alinishika mkono mpaka tukafika ofisini kwa Mama Mark. Je, nini kinaendelea ndani ya simulizi nzuri kabisa ya Barafu wa Moyo Wangu? Ni love story moja nzuri sana. Jina langu naitwa David Moses. Nifuate pale Instagram natumia david_moses29. Unaweza kuniita Mr. Love, the Magic Voice, More Icon. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.